Ni kweli David Richard Ulomi, baada ya makubaliano ya pande zote tatu, klabu anayokwenda, klabu anayotoka pamoja na upande wake yeye mwenyewe, tumefikia maamuzi ya kumuuza David Richard Ulomi kwenda kwenye klabu ya Al Hilal, klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Sudan, lakini pia ni klabu ambayo inashiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo sisi kama klabu, baada ya makubaliano ya pande zote tatu, tumeridhia kumuuza Richard Ulomi. Hii ni kwa faida ya klabu, kwa faida pia ya mwenyewe mchezaji, kwa sababu Dodoma Jiji ni sehemu salama pia kwa wachezaji wengine na kuweza kufanya maisha mengine mbele ya soka. Hatuwezi kujilinganisha na Al Hilal, yani hilo liko wazi. Wenzetu wanashiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa tukio kama hili, kwanza tumeiheshimisha nchi kama taifa, tumeheshimisha shirikisho la soka. Ametoka kwenye ligi kuu Tanzania bara, anakwenda kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni tukio kubwa, tukio la kihistoria. Tulizoea kuona Simba, Yanga na Azam wanafanya hivyo, lakini this time sasa ukubwa wa Dodoma Jiji Football Club umeanza kuonekana, watu wameanza kuelewa nini ambacho tunakifanya na kwa nini tupo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tunamtakia kila laheri David Richard Ulomi huko anakoenda, lakini Dodoma Jiji Football Club milango kwetu iko wazi. Atakavyokuwa anafikiria kurudi nyumbani sasa, klabu ya kwanza kuifikiria iwe Dodoma Jiji Football Club. Miongoni mwa terms and terminology za mkataba ni kutotaja kiwango au kiasi ambacho tumemuuza Richard Ulomi, lakini pia kutotaja urefu wa mkataba, lakini pia miongoni mwa sheria ambayo hatukutakiwa kuikeuka kwenye mkataba, klabu ambayo Richard Ulomi ameenda, wao ndio walikuwa wana mandate ya kumtangaza mchezaji kama wamemnunua. Sisi hatukuwa na mamlaka yoyote au mkataba si ulikuwa unatufunga kusema kama tumemuuza au kama Al Hilal wamemnunua. Ndio maana juzi jana nilivyokuwa naulizwa nilikuwa ninakataa na nilikanusha, kwa sababu sheria mojawapo ya mkataba ilikuwa inatufunga sisi kutozungumza chochote kuhusiana na kumnunua au kumuuza mchezaji wetu David Richard Ulomi. Lakini baada ya wao sasa kufanya hivyo, nadhani wamemtangaza jana usiku kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi tumepata mandate baada ya kuwasiliana nao wao wenyewe kutupa go ahead. Sasa ndio maana tumekifanya hiki, tumetoa press release kwa waandishi wa habari, lakini pia sasa tuna confirm kwamba David Richard Ulomi sio mali yetu tena, ni mali ya Al Hilal kutoka nchini Sudan.